Shukuruni nyote kwa kufika, na usiku huu wa leo ni very special kwangu na mashabiki zangu kwa sababu nimerudi tena upya na nimekuja na EP ambayo inanitambulisha mimi. This is Genevieve. EP yangu itakuwa ina nyimbo nne ambayo ndo tutaenda kuzisikiliza na kuangalia video yangu ya kwanza ambayo inatambulisha hii EP na inabeba EP yangu ambayo unaitwa Moto. Kwa hiyo tutaangalia hiyo video na tutasikiliza hizo nyimbo nne ambazo zitakuwepo kwenye hiyo EP yangu ambayo inaitwa This is Genevieve. Kwa sababu ni kitu ambacho ni special na nilitaka nifanye kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha muda mfupi, cha utulivu baada ya kazi, tuje tupate pause kidogo ya kusikiliza mziki mzuri, alafu kila mtu arejee majumbani.
Okay, kwa nini sasa hivi ni music na tunakujua muda mrefu ulikuwa kwenye industry lakini ulikuwa hufanyi muziki?
Nilikuwa kwenye mziki tangu 2017 lakini nilipause kutokana na some personal issues ambazo zilinilazimu na niliamua pia kupause. So nilirudi 2018 mwishoni na nikaachia wimbo ambao naamini ulifanya vizuri, ulikuwa ni special kwa ajili ya kina baba. And kwa mwaka huu wa 2022 nikaamua kwamba nataka nije kitofauti, nataka nije na a bang mpya ambayo kwa kipindi chote ambacho nimekuwa niko kimya, nimekuwa nikifanya kazi, nimekuwa nikirecord nyimbo mbalimbali na nikaona kwamba itakuwa inawanyima raha na ile hamu wa mashabiki zangu kutoa tu single. Kwa hiyo that's the whole idea. Nikaamua mimi pamoja na timu yangu tuje na EP ambayo itahusisha nyimbo nyingi ambazo ni nne kwa mpigo. And yeah, mziki ni mzuri na una ladha tofauti tofauti, kwa hiyo utamkidhi kila mmoja.
Okay, kuna wakati taarifa zilikuwa zinadai kwamba kuna mwanaume alikuondoa kwenye focus, ukatoka kwenye mziki akakuondoa kwenye focus ambayo ulikuwa nayo na wakati baada ya kushinda tu Miss.
Okay.
Hili likoje hili?
Hilo sio la ukweli. Hakuna mwanaume ambaye ameshawahi kuniondoa kwenye muziki. Actually, wanaume ambao wako kwenye maisha yangu, my boyfriend, my son, kaka zangu, babangu, hawa wanaume wote ni very supportive na wana support hichi kitu ninachokifanya. Na hata kipindi wakati nimepause, kama nilivyosema, it was for personal reasons. Lakini hamna mtu ambaye amenizuia au amenikataza kwa ajili ya muziki, no. Yeah.
Katika hiyo EP yako, labda nyimbo zote umeimba mwenyewe ama kuna collab zimefanyika humo ndani?
Katika EP hii nimeimba nyimbo zote tatu mwenyewe, alafu na collaboration moja ambayo nimefanya na Young Lunya. Yes. Kwa hiyo na collaboration moja ambayo nimeiweka kwenye EP. Lakini vile vile ukiachia hizi nyimbo ambazo nimeziweka kwenye EP, na collaborations nyingine ambazo nimeshafanya. So hopefully after hii EP itakapoisha, kuimaliza kuipromote, hopefully mtasikia more collaborations kutoka kwangu.
Genevieve, umetaja EP yako na ngoma nne na zote zinaachiwa leo.
Yeah. Yeah.
Plani yako ya kutoa ngoma kwa sasa hivi, kwa sababu umesharudi kwenye game, ikoje?
Yeah.
La kwanza. La pili, ukiwekewa hapa uigizaji, hapa mziki, unachagua hapa?
Kwa swali la kwanza, kwa usiku wa leo ambapo ninaachia EP, tutaanza na ngoma moja moja ambayo itaanza kutoka hiyo Moto. Tutapata kusikia audio na mtapata kuona performance kutoka kwangu ya huo wimbo, na vile vile tutaona na video ya wimbo. And then after a while zitaanza kutoka hizo nyingine kama back to back mpaka zitakapoisha, and then mtaendelea kunisikia kwa wingi kwa kuendelea kutoa singles nyingine. And then the plan pia ni hopefully by the end of the year nitoe album.
Labda ni
Yeah.
Hapa no, swali langu hajamaliza la pili.
msanii gani?
Umewekewa hapa mziki, hapa uigizaji, chagua kimoja.
Kwanza mziki alafu uigizaji. Alafu vile vile nadhani mziki na uigizaji vina complement each other. Kwa mfano kama mtu ukiwa unafanya video, ukiwa kwenye video ni kama tu unaigiza. So napenda pia kuwashukuru watu wa Slay Queen na Kitasa na Sinia wote kwa ujumla kwa kunipa the opportunity na kutambua pia kipaji changu kwa upande wa uigizaji. But music is my first love.
Okay, producer wa alifanya EP yako ni nani?
Producers wako wawili, nimefanya kazi na Aloname pamoja na Paul Maker. Kwa hiyo hao ndio nimefanya nao kazi. Wote wameproduce nyimbo mbili mbili katika hii EP.
Waandishi?
Waandishi naweza nikamtaja mmoja, shout out to Chine. Yeah. Shout out to you.
Labda ni wasanii gani ambao ungependa kufanya nao kazi kwa upande wa Bongo Flava, msanii wa kike na wa kiume?
Of course wasanii wako wengi, wasanii wako wengi mbalimbali, lakini so far sijafocus sana kutamani kufanya kazi na mtu kwa sababu naamini pia it's all about the vibes, kwa sababu hata Lunya nilivyofanya naye hiyo kazi ilikuwa tu ni kama vibe, na tukaja tukaongea tukaona yes, we can actually do it. Kwa hiyo mimi huwa si focus sana kusema kwamba lazima nifanye collab na huyu, lazima nifanye collab na huyu. I'm very focused kufanya mziki wangu, na pale ambapo ninaona inabidi labda kufanya collab ya kunipeleka labda mahali fulani kwenda sehemu nyingine, ndo maybe I can think of that, lakini mostly is thinking about jinsi ya kupush mziki wangu mimi kama mimi.
Bana, tumeweka watu muda mrefu sana. Cha kumalizia ili tuende juu.
Yeah. Sawa sawa.
Cha kumalizia chochote?
Mimi kwa kweli sina mengi sana ya kusema. Kikubwa tu nawashukuru kwanza nyie wanahabari kwa kufika usiku huu wa leo na pia asubuhi kwa mliokuwepo. Na vile vile ya tuwe pamoja mpaka ambapo tutamaliza hii hafla yetu fupi ya kulaunch hii EP pamoja na listening party. Nawashukuruni sana wote.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.